Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo serikali ya kitaifa kupitia shirika la huduma kwa wanyamapori nchini pamoja na kamati ya usalama ya kaunti hiyo ya Kilifi zimetoa onyo kali kwa wavuvi haramu katika bahari ya Hindi, hasa katika hifadhi ya viumbe wa baharini. Zomolo Wanje anaarifu zaidi kutoka Kilifi.
Katika hifadhi ya Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi ambapo sherehe za kuadhimisha siku ya kuhifadhi wanyama ulimwenguni zimeadhimishwa, huku kauli mbiu ikiwa ni kuhifadhi viumbe wa baharini.
Ni sherehe ambayo ni muhimu sana, ni siku ambayo ilitengwa ili tuje hapa tuangazie masuala ya wanyama wa pori, na thimu ya mwaka huu ni viumbe ambao wanaishi majini.
Ni katika hafla hii ambapo swala la uvuvi haramu limeweza kuibuka hapa, huku onyo kali likitolewa dhidi ya wavuvi haramu katika ukanda huu wa bahari ya Hindi.
I want to reemphasize ya kwamba when you are doing our fishing, let us use the right tools and equipment. Sometimes we are using some nets which are not recommended by the Ministry of Fisheries, by the Department of Fisheries. I would wish from now, if you are not sure, we have the fisheries, the KWS here, ascertain with them whether you are using the right equipment.
Ni viumbe hawa wenye wanaishi katika bahari, na tungelipenda kuwa na mikakati ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba hawa viumbe hawaangamii. Saa ingine binadamu huwa tunasahau kwamba hawa viumbe huenda wakaangamia, na tunatumia njia ambazo zinawadhuru. Na kwa hivyo siku ya leo KWS inawasihi washikadau wote washirikiane ili tuweze kuhakikisha kwamba viumbe ambao wanaishi majini wanahifadhiwa kwa njia iliyo nzuri zaidi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii.